Maelezo TV, ndivyo hivyo mambo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chhatrapati Shivaji hapa Mumbai nchini India.
Sisi tunashukuru leo ni mara ya kwanza baada ya miaka 17 Tanzania ilikuwa inarusha ndege kuleta India, lakini pia India walikuwa wanarusha ndege kupeleka Tanzania. Wote tulisimama. Sasa kwa juhudi za viongozi wetu wawili hawa, Waziri Mkuu wa India na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wameamua sasa kwamba wanafufua mashirika yetu ya ndege, na leo imekuwa ni mara ya kwanza ndege aina ya 787-8 Dreamliner imeruka 5 hours and a half, imekuja India kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeanzisha safari kutoka Dar es Salaam kuja India na inaruka masaa 5.5. Kwa hiyo undugu wetu na watu wa India na wa Tanzania, ambao sisi tunasema India na Tanzania ni wamoja, tunawashukuru sana, na kwamba ndege hizi zote, tuna ndege 6 sasa hivi Tanzania, zote zimenunuliwa kwa kodi ya Watanzania na Wahindi, kwa sababu Wahindi ndio wanaofanya biashara kubwa Tanzania. Kwa hiyo hatukutaka kwenda kukopa nje mahala popote, ni kodi ya wananchi. It's a tax paying money. We have purchased 6 vessels, aircraft. Yeah. So we are starting to fly from Dar es Salaam to India at this international airport, and we shall be flying 3 times a week. 3 a week, which we think will be, and if the demand increases, we shall increase also the number of flying from Dar es Salaam to India.
Mpaka sasa hivi tu tulikuwa tayari tuna ofa ya tani karibu 8 za mzigo imepatikana kwa safari ya kwanza tu. Kwa hiyo inaonyesha ni kuna demand kiasi gani na itaendelea kuwapo. Mpaka sasa hivi naambiwa ndege ya kurudi ina watu zaidi ya 100. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli na kuanza na nyota nzuri kama hivi.
Nikiripoti kutoka hapa Mumbai nchini India, Fred Mwanjala, Maelezo TV.